Kindiki. Sasa unataka waende na mtu.
Tukiongea mada ya Gachagua, naona wengi wanababaika na Gachagua. Na Gachagua ni mtu wa juzi, amekuja tu siasa, hakuwa mwanasiasa kwa ufupi. Kwanza ni mtu amedandia gari ya wenyewe, anataka kuenda na ajue kule mbele kuna nini. Ndio unaona shida yote na mwandama. Gachagua ingekuwa smart kama mimi ningekuwa Gachagua ningetulia kama Sonko tu ama wengine. Sasa Sonko akija ameiva vizuri sana, atapokelewa kwa shangwe. Sasa shida ya Gachagua ndio hiyo, mnaona Gachagua hii naona hata ni, yani ni bado. Unajua Raila Amolo Odinga alikuwa chuma ya nchi. Mimi najua kila mmoja anamjua Raila alivyokuwa anapiga siasa yake. Hizi tear gas unasema tear gas, Raila amepata mangapi? Wewe unaongea mambo ya tear gas kanisani. Raila amepitia hayo yote. Hata mimi nashindwa, mnashangaa na nini hapa? Si Gachagua ameachia Kalonzo, si angemwachia Kalonzo afanye hiyo kazi. Kalonzo ndio tunamjua kama ndio opposition saizi ambaye kwa flag bearer opposition. Sasa Gachagua ameingilia hiyo kazi ambayo kwamba si yake. Kama una support Kalonzo sawa, kaa kando, ngojee siku ya election. Madamu mmemtaja Kalonzo, sawa, mkampenie inaruhusiwa, lakini si kampeni na fujo na kusema hivi kutokana na rais kufanya nini. Uwezani ndugu yangu Gachagua, unajua wewe ni Mkenya mwenzetu, lakini pole pole baba. Hii serikali haitaki mambio hizo uko nazo. Serikali haitaki mbio uko nazo, kwa sababu hii mbio unayotumia Raila hata kutumia, na alikuwa mwanasiasa maarufu na kutumia mbio hizo unazo wewe. Alikuja polepole na siasa inapangwa ndio unaenda. Na siasa na unaangalia mdomo pia. Sababu ukiwa opposition, Raila marais wampita wanne mpaka watano, yeye hajaingia, lakini wafuasi yako nao. Kitu Raila tu amekosa ni kwamba hana weapons, hana serikali yake, hiyo tu, lakini wafuasi yako nayo. Na siku zote haingii pale. Na nyinyi mnajua sababu nini? Na anaandamana na watu mpaka amejiapisha Raila, lakini serikali hapewi. Sasa Gachagua anakuja juzi, ile kiti ilikuwa ni ya Kindiki mwanzo, si ya Gachagua. Na unaona Kindiki amerudi kwa kiti yake. Na Kindiki muone, Kindiki na Gachagua mpaka saizi nani mpole? Kindiki amepata ile kiti bado ni mpole hivyo. Kiti ni ya kunyenyekea. Usipige kelele kwa serikali na wewe hauna kitu ndugu yangu. Hivyo mambo ya Gachagua sitaongea sana. Naona tu Gachagua ningemwambia hivi. Yeye ni Mkenya, ni sawa, atulie. Si yako na wafuasi, ako na wafuasi wengi. Wafuasi ile ambaye anategemea yeye ni wafuasi wa mlima, ni sawa. Wako wengi, kila mara anasema wako wengi. Lakini pamoja na hiyo wingi ambao wako na wao, Raila Amolo Odinga hata siku moja hajapanda mlima kunyenyekea hizo viti ambayo anasema ni nyingi. Na huwa anapita. Na aliyesema Raila hupita kila siku ni watu mtu ya mlima. Ule SK Macharia alikuja akasema Raila huwa anapita kila wakati. Lakini mtangazaji ndio wako, hamtangazi. Sasa tunaona, kwa hivyo nikitoka hapo kwa Gachagua, wacha nikuje kwa mambo ya hii ya Kindiki kusema mambo ya elimu. Kindiki wacha aseme. Kusema watoto waende shule hakuna makosa yote, kwa sababu lazima watoto wasome. Na wewe ukiwa kama mzazi, mara nyingine jamaa tukumbushaneni bwana. Kweli shida iko na iko anza leo. Tangu Kenyatta alipokuwa, hii mambo ya shule na mambo mengine yanasemwa tu na madaktari yanasemwa tu na hata isha. Hakuna siku positive na negative itakuwa sawa. Positive itabakia positive, negative itabakia negative. Hivyo hivyo. Ni kumaanisha maskini na tajiri wataenda hivyo hivyo, lakini kila mtu anapata haki yake. Kwa hivyo usilazimishe. Kama Kindiki amesema enda skuli, wewe usitegemee serikali pakubwa ya kusomeshia mtoto wako. Serikali anakubustia tu maisha ama ana top up uongezea wewe shule, lakini wewe ndio ung'ang'ane zaidi. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kusema. Naona huu Ruto mnajaribu kupambana naye. Hii yote shida yote ni kwa sababu ya nini? Huyu uongozi wa huyu bwana ameingia, yeye ni mtu mmoja anapigwa vita na wengi. Na amejaribu kadri miaka mitatu imefika, amepitia machanga mingi sana huyu Ruto. By the way, amepambana sana huyu rais. Sababu watu wote wanamwelekea, anamwelekea, anang'ang'ana hivyo hivyo. Kwa hivyo mimi sikatai na sioni ni mambo ya siasa. Mimi kitu tunasema tu, rais akishaingia katika mamlaka, wacheni amalize tamu yake. Mtang'ang'ana bure, watu wataumia bure. Na mnaona ndio kazi ya Afrika, lazima mtu akishaingia pale, wacheni amalize tamu yake ndio mkuje mtoe na kura. Lakini kumtoa kwa kulazimisha huwezi weza ndugu yangu. Sababu wewe huna chochote, wewe unang'ang'ana na serikali ambayo iko na kitu. By the way, unapiga kura unaenda nyumbani ungojee kura yako. Alafu serikali wewe uitaki, ati ndio unangojea kutangazia wewe uongozi. Kwa hivyo wewe leo tu kwamba Ruto atapiga kura kwa njia sawa na atashinda kwa kadri ya watu wengi. Kwanza broad based government imeingia pale, ODM ndio wako na timu kubwa na Wakenya wengi. Tutapigia Ruto arudi time yake amalize. Asanteni.